Katika eneo la tukio, mashuhuda wamesema eneo hilo limekuwa tishio la usalama hasa nyakati za usiku tangu kuanza kwa msimu wa sikukuu za mwaka huu, ambapo baadhi ya raia wa Zambia wamesisitiza kufanyika kwa operesheni za pamoja kushirikisha serikali za Zambia na Tanzania ili kukomesha uhalifu mpakani.
Kweli tukio hili lililotokea hili la kusikitisha sana, kufuatana ulinzi umekuwa hafifu, la polisi ishikane na wananchi sehemu zote mbili. Mwaka juzi walikatakata watu na wengine walikufa maeneo haya ya mpakani pembeni zeni humu.
Tulelomba imbali shonse shibili, government ya ku Tanzania ne ya ku Zambia.
Tunachoomba serikali ya Tanzania na Zambia wafanye ushirikiano kulinda eneo hili la mpaka la wazi.
Tulelomba imbali shonse shibili, government ya ku Tanzania ne ya ku Zambia babombelepo pakutila abena Nakonde na bena Tanzania baba ku safe side mu maboko ya banani ya bakapokola.
Kwa namna hiyo pekee tutakuwa salama dhidi ya vibaka na wahalifu wengine wa mpakani. Masaidi Irando ni mkuu wa wilaya Momba, amesema wilaya za Momba na Nakonde zinazopakana mpakani zimeanzisha operesheni ya pamoja kuimarisha usalama, huku kamanda wa polisi mkoa wa Songwe George Kyando akibainisha kuwa tayari watu 30 wametiwa nguvuni kwa kupanga njama za uhalifu kwa makusudi katika msimu huu wa sikukuu.
Kwanza tumeandaa, kutakuwa kuna operations kwa maana ya patrol, joint patrol kati yetu sisi na majirani zetu wa Zambia, kwa maana tunafanya kwa pamoja ili kusiwe na ule mtu anakimbilia upande wa pili wa mpaka.
Tumeimarisha doria na misako mbalimbali sehemu mbalimbali. Tuna doria za pikipiki, tuna doria za miguu na doria za magari. Hivi ninavyosema, wengi wameshakamatwa, wengine wameshapelekwa tayari mahakamani na wengine kesi zao upelelezi unaendelea, ikikamilika na wengine wanapelekwa mahakamani. Kwa hiyo wananchi wawe makini, wasije wakajikuta wakati huu wanaingia kwenye jeshi la polisi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.